Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndege ndogo aina ya drone ya kutumia umeme yenye uwezo wa kubeba abiria wawili imerushwa kwa mara ya kwanza kwenye anga ya Vienna. Drone hiyo imetengenezwa na kampuni za ndege ya China iitwayo Hiha. Ina uwezo wa kutoa uvumbuzi mpya wa usafiri wa anga mijini.
Infrastructure in the cities, of course.
Nadhani changamoto ni miundombinu ya miji, lakini vile vile pia kanuni, jinsi gani ya kuegesha magari, jinsi gani tutayathibitisha magari hayo, na jinsi gani ya kuyaratibu magari hayo pamoja na udhibiti wa hewa, trafiki, kama usafiri wa anga, anga ndani.
But it's also the regulations. How do we do it? The vehicle, how do we certify it, and how do we coordinate those vehicles with the other air traffic management, like civil traffic management, like civil aviation in general.
There are several advantages. First of all, it's autonomous. There are several advantages.
Kuna faida kadhaa.
First of all, it's autonomous.
Kwanza kabisa uhuru, kwa sababu imeundwa na kutengenezwa kwa watu wa kawaida ambao hawana leseni za urubani, hawana hata ujuzi wa kurusha ndege.
So it's designed and made for ordinary people who just doesn't have a piloting license, who have no idea how to fly.
Hicho ni kitu cha kwanza.
That's first thing.
Kitu cha pili ni kitu ambacho kiko salama sana.
The second thing, it's extremely safe. The first thing. The second thing, it's extremely safe.
Pamoja na kutokuwa na vyeti vya utengenezaji wa ndege za aina hiyo, watengenezaji wamesema wana oda 1000 za mwanzo za ndege hizo na wana matumaini ya kuzishawishi mamlaka wenye uwezo wa kutumia ndege hizo.